Taarifa njema kwenye familia ya Baba Levo pamoja na mke wake ni mtoto wao Platnumz kuota meno. Yani ameanza hatua zake za kuota meno. Of course ameposti video ambayo inamuonesha Platnumz akiwa na jino lake moja. Furaha ambayo Baba Levo pamoja na mke wake wanayo ndicho ambacho pia wamekiambukiza kwa mashabiki wao. Mimi nimependa vile ambavyo mashabiki walikuwa wakijitokeza comment kutokana na ile video ambayo Baba Levo amekuwa akiposti akimuonesha mtoto wake akiwa anakuwa kuanzia akiwa mdogo mpaka umri ambao amefikia, lakini pia akionyesha baadhi ya hatua ambazo mtoto anapitia kwenye ukuaji wake. Mimi nimependa pia vile ambavyo mke wake Mama Platnumz ni kama amevutiwa sana na yule mtoto. Yani ule muonekano wa Platnumz unamchanganya kweli, sio mchezo. Na mimi nimesema nikusogezee story hii kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanasema hivi, huyo Platnumz akikua atakuwaje? Pua ya baba, mdomo wa baba, rangi ndo kachukua kwa mama. Sasa matukio yatakuwaje? Matukio yanaweza akawa kama ya baba au itakuwaje? Kuna watu ambao wamehoji kutokana na uotaji wa jino moja, yani jino moja kuanza kuota kwa mtoto wa Baba Levo Platnumz. Wataalam sijui wao watamaanisha nini kwenye hili, lakini pia nimesema nitamtafuta Baba Levo mwenyewe aweze kuzungumzia hili, na kwa sababu watu wanahoji, sijui sana kuhusiana na sayansi ya uotaji wa meno kwa watoto, lakini natamani pia kufahamu hatua huwa zinakuwaje, na nitatafuta mtaalam atakuja hapa Seven Media kwa ajili ya kulizungumzia hili kwa upana. Lakini hiki ambacho amekiandika hapa Baba Levo bwana unaweza ukagombana na watu bila kujua unagombana nao kwenye staili gani. Hivi ni kweli mtoto huwa anachelewa kuota meno au inakuwaje? Tusaidiane kwenye hilo. Lakini kuna mtu amemwambia hivi, Baba Levo, kulikuwa na haja gani ya wewe kuposti video ya mtoto wako ameota jino moja? Tuzungumze vizuri hapo. Lakini kuna mmoja akaandika kwamba hayo meno ya kuboost hayo jamani. Watanzania mtakuja kuwaua watu. Sasa meno ya kuboost vipi? Kuna meno ambayo yanawekwa tu mdomoni, hayo inakuwaje? Na mkumbuke kwamba huyu bado ni mtoto na anakuwa. Kwa hiyo hatua kama hizi lazima pia azipitie. Kuna mmoja ameandika kwamba Baba Levo unatuharibia mtoto na mipua yako. Mtoto wetu mzuri, alafu meno ukiwa unayachungulia hivyo hayaoti. Acha mtoto akue taratibu. Kuna mmoja ameandika kwamba Baba Levo, chunga sana huyo mtoto, namna ambavyo unamweka kwenye mitandao kuna siku itakukosti. Sasa ye mashabiki hamtaki watoto wa mastaa postiwe, mbona baba zao mastaa, wazazi wao mastaa, na mbona kuna watoto ambao wanakuzwa kwenye hatua hizi? Yani yeye amekuwa na kamera kuanzia anazaliwa mpaka ukuaji wake. Sasa inakuwaje Baba Levo leo hii mnamsimanga kwa kumposti Platnumz? Mimi nimefurahi Platnumz anakuwa uncle huyu hapo, tumsubiri kwenye game. Sasa sijui atakuja kuwa msanii kama baba yake au atakuja kuwa nani. Mimi na wewe tunasubiri. Naitwa Chance, ni 7 Update. Asante kwa muda wako. Bye bye.